Hamisi Hoza ndio huyo anaingia ulingoni akiwa amevaa traki zake nyeusi zikiwa na michirizi ya rangi nyeupe kwa pembeni na juu akiwa amekata kiduku cha wembe. Leo ni pambano lake la kwanza katika professional boxing. Na sasa mpinzani wake kwenye blue corner, huyu hapa Idrissa Kessy. Idrissa Kessy ndio huyo ameingia ulingoni na yeye akiwa amevalia traki zake nyeusi zikiwa zina urembo mweupe pembeni na kapelo moja hivi la kijani likiwa limetupiwa chata ya Vax kwamba leo anakuja kutoa Vax Vax mbili tatu, lakini tuone pambano litaenda vipi. Referee keshakagua mabondia wote wawili, sasa tumsikilize referee.
Tii sheria za jilinde na
Haya, wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi watoke ulingoni, tunakwenda round ya kwanza.
Mwisho wa round ya kwanza. Kumbuka kwamba pambano hili ni kati ya Hamisi Hoza katika red corner akiwa amevalia trunk zake nyeusi na rangi nyeupe pembeni, ikiwa ni pambano lake la kwanza katika professional boxing, na Idrissa Kessy akiwa amevalia nyeusi pia na rangi nyeupe pembeni, na yeye pia ilikuwa ni pambano lake la kwanza siku ya leo. Vile vile usiku huu umeandaliwa na Nyamwija Sports Agency ambao wametufanya tuwepo hapa Hananasif, lakini ikiwa imesimamiwa na diwani wetu kata Kinondoni Hananasif, sio mwingine bali ni Wilfred Nyamwija. Round ya pili. Mwisho wa pambano, Hananasif mpe. Usiku wa Hananasif unaendelea. Kuna michezo mingi, kuna rede ya unakuwa unakimbia kimbia, alafu kuna ngumi ambapo unakuwa unatulia zinaingia usoni. Ghafla nikamwona mpinzani akiwa anaangalia kama ulingo unaweza kutanuka zaidi, akushoto na kulia, mwisho wake akatema mouth guard kama vile karanga. Kwa mantiki hiyo, refari ikabidi apatizishe pambano, na kwa maana hiyo mshindi wetu kwa technical knockout kwa dakika 2 sekunde 2 ni kutokea blue corner,